Leo ninakwenda kuelekeza jinsi gani unaweza kupiga beat ya zouk, na mbele yenu nimeload sample baadhi ambazo napenda kutumia katika beat hii, na nimeanza kuload. Hii hapa ni drum, addictive drum. Hii ni drum mpya kabisa, yani ni ya zamani lakini ni toleo jipya ambalo ni version namba 2.9. So ni drums ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo wale ambao wamepata hili toleo nadhani na enjoy kutumia kwa sababu nimeongezewa drums nyingi nyingi sana. Na hivi karibuni nahisi watatoa Addictive Drum 3 kwa sababu wameshamaliza version namba 2.9. Hapo tutarajia tu kupokea Addictive Drums 3. So hii drums 2 imekaa kwa muda mrefu sana. Na kitu kingine nimerodi hii percussions ambayo imepigwa rupu hapa, lakini nikarudi na hii percussion hapa ya guitar. So hii ni strings guitar, lakini nimerodi hii hapa strings, lakini pia nimerodi hii hapa bell. Hii inaitwa Melody Bell from Korg M1. Nimetumia sana Korg M1 na nimetumia ya marimba kutoka kwenye M1. So kwa kuanza biti nitaanza kuweka tempo ya 81 kutokana na zangu hapa. Zangu hapa ni zina tempo ya 81. So nitapiga kodi au nitaenda kuchora hapa. Yeah. Kwa nini nimechora mstari mmoja ambao nimehusisha baa ngapi? Baa 8. Hii ni strum, hili ni gita lishapigwa, lisharekodiwa kwa mkono. So utakwenda kulisikia. Kwa hiyo nimechora hapo mstari mmoja tu, yaani ningeweza kupeleka tu hapa, ningeweza tu kuitoa hii sample hapa, ningeweza tu kuitoa hiyo sample hapa, kisha ningekuja kuilaza hapa, lakini sijataka kutumia njia hii. Nitaka kabisa kutumia njia hiyo, nitafuta huku, naamua kutumia hii njia ya kuchora huku ili niweze ku control hii velocity hapa. Kwa hiyo naweza nikashusha velocity, lakini hata pia kwenye playlist unaweza ukashusha sauti. Ya, nitarekodi hapa kodi. Ya, nitakwenda kupiga drums na nitaenda kuingiza kitu kimoja kimoja. Nitaanza na hi-hat. So nitagusa hi-hat hapo.
Okay. Baada ya hapo nitaongeza kiki. Ya baada ya kupiga hiyo nitapiga tena, nishapata mwondoko, nita copy hii kisha nitaweka kwenye hii loop ya wow, naona kama inaingia hiyo. Okay, nitarekodi na hiyo bell. Okay, nadhani nimesha. Okay, ni nini kingine unahitaji nifanye kwenye vitu? Okay, ngoja tuvisikilize vyote. Okay, ngoja ni add plugin alafu nita pause video kisha nitarudi tena, nitakuja kukuonyesha plugin gani nimeongeza. Yeah, Nitakwenda kuongeza amp guitar hapa, nitapiga hivi. Yeah, ni hivyo tu. Kwa hiyo nitakwenda polepole. Yeah, ni hivyo. Japo imekuwa na makosa makosa, lakini miondoko tu huo. Nakwenda kufanya addition ya hii nini, hii organ. Kama mlivyoniomba kwamba nifundishe Zuku gospel, kwa hiyo nitaingiza hii organ. Ya, nitapiga hivyo. Ya, kuna sehemu sijaifanyia vizuri, nita undo kisha nitaipiga tena. Pia hii organ itaenda kulia zaidi kwenye sehemu zile ambazo zitachangamsha mziki sana. Kwa hiyo hii nitakuwa nikisupport sehemu za kuchangamsha mziki. Asante kwa kutazama video hii na kusihi usiache kusubscribe kama umependezwa na maudhui ya video hii ili kujifunza zaidi na kuwa mwanafamilia wa Gospel Music Production, na hii ni Apple Guitar. So asante na vitu vyote nimeonyesha, na kama unahitaji mwendelezo wa hii biti nitakapokwenda kuimaliza na kuipanga, pia unaweza kwa comment hapo chini, na nafikiri utakuwa umeenjoy zaidi. Asante.